Milki amehifadhiwa kwenye ule mti ambao pale wewe tulikukuta, lakini kuna mchezo tumechezewa ambao unafanya tusiweze kumpata, na ili tumpate anatakiwa msichana ambaye hajapoteza usichana wake, yaani awe hajawahi kukutana na mwanaume yeyote yule.
Msichana ambaye hajapoteza usichana wake?
Ndiyo.
Basi sawa, nakuja.
Sawa, mimi nakusubiri.
Naweza kukuuliza kitu?
Yeah.
Unaitwa nani?
Mimi ni mwalimu katika shule hii. Ni mmoja kati ya walimu maarufu sana hapa shuleni kwetu. Sijajua wewe ni madam mpya?
Hapana, mimi nilipigwa simu na mwalimu kuwa mdogo wangu anaumwa. Kwa hiyo nimekuja kumwangalia, ila kwa mazingira haya nahisi hayupo.
Okay.
Sawa, ngoja niondoke.
Subiri kidogo. Natamani nizungumze na wewe kama hautojali.
Sawa.
Mwenyezi Mungu amekupendelea sana. Wewe ni mmoja kati ya wasichana wazuri sana na warembo. Lakini natamani kuzungumza na wewe, ila kila nikiangalia ile eneo sio rafiki. Vipi, unaweza ukanipatia namba yako tuwasiliane?
Sawa, ina shida, hii namba yako tuwasiliane.
Hii hapa. Basi sawa. Kama utaendelea kumwangalia labda staff, mimi naomba nirudi hivi. Andika tu second master. Mengine utafahamu mbele zaidi.
Sawa.
Siku njema.
Naye pia.
Nipe dondoo. Umefikia wapi juu ya yule mtumiwa wetu?
Bila shaka kazi nimeifanya kwa 80%. Endapo akiingia kwenye mtego wangu nitakuwa nimefikisha 90%. Endapo tukimtia kwenye mikono ya sheria tutakuwa tumekamilisha 100%.
Sawa. Vipi? Kuna chochote ambacho umekipata?
Amenipa namba yake kwa madai anahitaji kimahusiano.
Sasa tuandae tukio. Fanya mpango ukutane naye na unijulishe kabla haujakutana naye, ili mimi nijue mko wapi na location na kila kitu. Endapo ukinijulisha kila kitu mimi nitamaliza. Sawa sawa, nitahakikisha anaingia kwenye mikono ya sheria. Nitafika ile eneo chap kwa haraka. Naomba ushirikiano wako.
Sawa afande.
Mimi kuna jambo nataka nikueleze.
Bila shaka eleza.
Nadhani Sahil ameshaanza kunishtukia kwa sababu amenifuata na kunielezea kwamba anahitaji msichana ambaye hajawahi kukutana na mwanaume yoyote ili akamsaidia Milki kule tulipomfunga. Na direct ameniface mimi. Naogopa.
Sahil. Sahil kuna kitu atakuwa amefumbua katika lile fumbo tulilolifumba. Sahil mjanja sana.
Hapa ananidhihirishia kabisa kweli yeye ni mtoto wa karama. Amepewa maono na Mwenyezi Mungu. Sasa bado haniwezi hata hivyo. Jibu lake ninalo. Lakini kabla sijakupa hii silaha, kuna kitu nataka nijue. Moyo wako unazungumza nini kuhusu Sahili?
Moyo wangu hauzungumzii chochote.
Sawa. Unatakiwa kuwa jasiri mtoto wangu, sawa? Chochote ninachokutuma unatakiwa ukifanye kama ninavyokuelekeza. Sawa sawa? Sasa hii ndio silaha pekee iliyobakia. Yeye akifanya anaujua huu, sisi tunaujua huu. Yeye akiujua huu, sisi tunaujua huu. Sasa hivi tunatumia silaha ya macho kwa macho. Tutahakikisha tunatoa uhai wake pasi na kutumia uchawi wowote. Hichi ni kisu. Kisu hichi kina sumu. Hii sumu ya nyoka ambayo nilikuwa namtumia hapo zamani. Ukithubutu kwenda kumchoma na hichi kisu, kikiingia hata ncha kidogo tu, Sahili buriani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatutokuwa naye kuanzia hapo. Sawa sawa. Chukua hichi kisu. Hakikisha hakuoni mtu yoyote na hicho kisu. Hakikisha unamnyatia Sahili vyovyote unavyoweza mpaka unamchoma na hicho kisu. Tumia udhaifu wake. Wewe msichana, yeye mvulana, unaweza ukatumia udhaifu wowote ukawa karibu naye. Na ukisha kuwa karibu naye, fanya maamuzi pasi na kuogopa, mtoto wangu. Unamchoma na hicho kisu. Sawa sawa. Hapo atakuwa akapoteza uhai. Kikimgusa tu kidogo hicho, tutakuwa tumemfanya fya, hatorudi tena katika ulimwengu. Umenielewa?
Ndio hivyo, inabidi tupambane sana.
Sanura, Safina yuko wapi?
Safina tangu muda ule tulipotoka wote kule, basi tulivyoachana sijamuona tena.
Oh, hamjamuona?
Nini?
Nini?
Sahil.
Sahi.
Vipi kaka?
Moyo wangu umestuka. Yaani kama kuna mtu amenitaja hivi, alafu amenitaja kwa ubaya.
Pole.
Utakuwa sawa Sahil.
Sawa. Kama mtamuona Safina, mwambie mimi nimeelekea kule alipomiliki kwa ajili ya kumsaidia. Kuna binti ambaye nakumbuka nishakukutana naye. Naenda kumtafuta sasa hivi ili nielekee kule kwenye ule mti niende nikamsaidie Miliki.
Ah, kwa hiyo tukupeleke.
Hapana, nitaenda mwenyewe tu. Na hata Safina mwambie asiwe na wasiwasi wowote ule.
Sawa.
Sawa.
Kaka Sahil alikuwa makini.
Sawa.
Zanula, umemwona wapi Sahil?
Sahil amerudi kwenye ule mti, ameenda kumsaidia Milki. Maana akasema kuna binti amemkumbuka.
Maana nilikuwa na mazungumzo naye. Basi sawa.
Haya sawa.
Wewe njoo hapa. Unaenda wapi?
Naenda kununua chakula.
Unaenda kuchukua chakula saa hizi, si ndio? Nenda darasani. Nimesema rudi darasani kule. Mmepewa nusu saa nzima kwa ajili ya mapumziko, hujaitumia. Zimebakia dakika 2, unataka uende kupumzika.
Nilikuwa darasani nimechelewa, ndio maana naenda sasa hivi.
Nenda darasani. Haunielewi, si ndio? Yaani wewe mtoto mbishi sana na macho yako makubwa. Rudi kule. Nyau wewe.
Vipi kaka?
Itakuwa nimedondokewa na kipande cha mti.
Zubeda. Zubeda. Nilikuwa nikiwatafuta ninyi muda mrefu sana. Nimezunguka sana kwa kuwatafuta. Nina shida, naomba mnisaidie.
Ni shida gani hiyo Kasai?
Kuna mwanafunzi mwenzetu amepotea pale shuleni. Na amepotea kwenye mazingira ambayo sio ya kawaida kabisa. Ili apatikane atakiwa apatikane msichana. Msichana ambaye hajawahi kupoteza usichana wake. Tafadhali Zubeda, naomba ukanisaidie.
Wa mwanangu ile nimetokea tu pap ile naingia hapa. Ah, oya nimeacha ndala.
Sema wewe mwanangu atakuja ukate shingo wewe mtoto wewe.
Mbona chamba?
Mimi nakuelekeza.
Ah, sema nayo kiamba kwa kweli unanuna kama mtoto wa kike
Ndio hapo.
Anachamba, anachamba.
babu. Ah. Amba kweli unanuna.
Yaani wewe unataka mimi nisiongee kwa kuogopa wewe. Nisikwambie ukweli ufe.
Oh, shau. Emjo. Jo, unaogopa kupa nini?
Sogea basi.
Shikamoni.
Tulia.
Oh, sema na mtoto unajichukulia utawala nini?
Wewe mshamba, nasema wewe, sema
Oa wewe. Oa.
Oa vipi?
angalia, sema wewe.
Oa mwacheni basi
Za hizo kwa shemeji
Oa huyu mtoto
oa.
yenu sitaki bwana.
vipi?
Hii mbona shongondo yetu?
Oa sikiliza mwanangu.
Oa.
Haya.
Kaoga.
Sema wangu na pigo za kishamba wewe.
Hapo sema imenona mwanangu.
Tulia basi.
Oa. Oa wewe tulia hapo.
Unajua shongondo yenye
Mshamba na.
oa.
Oh, sikia kama vipi lunduno.
Oa, oa wote, oa wote.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya, Mola nione wanadamu wabaya,
Kaka Sahil, hili ni kovu ambalo halitaweza kufutika kwangu. Sina hiyo sifa, na nilibakwa kwenye mazingira haya haya ya kuhangaika kwenye majumba mabovu kwa ajili ya kuwasaidia wadogo zangu ili wapate chakula na sehemu nzuri ya kulala. Labda Kisusu anaweza akafaa.
Hapana. Anatakiwa apatikane msichana ambaye ameshapevuka, ila awe hajapoteza usichana wake. Huyu Kisusu bado ni mtoto.
Iris.
Yeye yuko wapi?
Lakini Iris kwa sasa hatupo naye. Alituacha na alisema kwamba hawezi kuishi na sisi tena. Anaenda kuishi na mama yake.
Zubeda, kwani mligombana naye Iris?
Hapana. Kwa sababu amesema pepo ya mtoto aliye mwema ipo chini ya nyayo ya wazazi wake. Na pia akasema hata sisi mzazi wetu angekuwa hai tusingeweza kumsikiliza yeye. Hiyo inatuumiza sana.
Sawa, tunaweza kwenda huko kwa mama yake.
Ndiyo, tunaweza tukaenda.
Twendeni huko.
Ah, kaka.
Naam dada.
Karibu sana.
Asante.
Angel, nakuja darasani.
Uji wangu wa leo dada yangu wa tofauti kidogo. Nimekuja kumuulizia binti yangu Milki. Unajua nini kuhusu yeye?
Milki, yule mwanafunzi uliyekuja kumwomba ahamishiwe mkondo A, si ndio?
Ya, huyo huyo, hata hujakosea.
Unajua ile siku mimi sikukuelewa elewa kiukweli. Sasa leo tena unaponiambia binti yako, Na wakati mimi nilihisi labda ni wajirani. Sasa hapo unaniacha njia panda kidogo. Ni binti yako kabisa wa kumzaa au?
Unajua dada, bubu huongea kutokana na uchungu wa mwanawe. Leo naomba nikwambie jambo. Milki mimi ni binti yangu kabisa. Ya, hata usishangae. Na hili wewe ndio wa kwanza kulijua. Si wifi yako nyumbani wala ndugu yetu mwingine yeyote. Mama yake anayekaa naye nyumbani, ambaye ndio mama yake mzazi, amenipigia simu leo siku ya pili leo hajarudi nyumbani. Sasa nataka nijue amepotelea hapa shule au amepotelea labda amefungiwa ndani na mtu mwingine.
Ina maana mimi shangazi yake sasa. Tatizo la nyumbani hili kabisa yani. Hivi kwa nini matatizo yanatujia sana sisi kwenye familia yetu? Sio mimi, sio yeye. Yaani mimi ndo
Unajua dada, wakati mwingine matatizo huja kwa ajili ya kujifunza. Hili jambo hili lipo tayari miguuni. Unajua nini kuhusu huyu shangazi yako? Dada, umetoka kidogo hapa.
bila kupepesa macho, yule amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Mazingira ya kutatanisha. Ukisema mazingira ya kutatanisha unakusudia nini?
Yaani huo ndo uhalisia kaka. Yaani hapo hakuna kitu chochote kile cha kujificha. Cha msingi hapa ni tujue tu namna gani tunaweza kumpata.
Zubeda, ulisema Iris ameenda nyumbani kwa mama yake?
Ndiyo.
Hapana, Iris wala hajaenda nyumbani kwa mama yake. Iris amehifadhiwa kwenye njia panda hii. Huwa anakuwepo sana kwenye eneo hili Iris. Na huyo mama yake ndiye aliyofanya hii kazi ya kumhifadhi yeye hapa. Na hata kuondoka kwake Iris sio katika hali ya kawaida. Mama yake ndiye amehusika, kwa sababu alikuwa anamhitaji kwa ajili ya kafara. Zubeda, kwenye haya maisha kuna watu ni ngumu sana kuwaepuka, ikiwemo wazazi wetu. Ni hatari sana pale unapokuwa na mzazi ambaye yeye mwenyewe ndiye mtu anayeongoza kukufanyia wewe ubaya, kwa sababu mamake na Iris ametumia kitovu chake kumdhuru Iris. Na wazazi ni ngumu sana kuepuka, kwa sababu wanafahamu siri nyingi sana kutuhusu sisi. Moja ya hizo siri ni sehemu ambayo vitovu vyetu sisi vimezikwa. Kwa hiyo mamake na Iris ameenda kuchota mchanga ambao ndio kitovu cha Iris kimezikwa hapo, akautumia huo mchanga katika njia za kishirikina. Zubeda, nichumie majani 7 tofauti tofauti, majani mabichi 7 tofauti tofauti yasifanane. Sawa. Chukua mti, yachome haya yote kwenye mti mmoja, alafu kachomeke pale katikati ya ile njia panda. Sawa. Ukichomeka pale, mwite. Mwite ukiwa unaangalia hayo majani.
Iris! Iris!
Ito ukiangalia hayo majani.
Iris!
Yule pale. Niwaelekeze kitu kimoja. Ukiwa unaelekea sehemu yoyote ile, kama hauielewi vizuri au ukihisi labda moyo wako una wasiwasi, ukifika njia panda kama hii, basi chuma kijani hata kimoja tu. Sawa?
Sawa.
Kila utakapoikuta njia panda, chuma kijani hata kimoja tu kibichi. Chochote kile wewe kichume tu. Sawa?
Sawa.
Uko sawa wewe tayari? Twende tukajaribu kumsaidia Miliki.
Ile kufumba na kufumbua, kipindi tamani shajikatia, ile nyota njema ikatokea na kunitazama.
Miliki.
Leso ina maana, maana kutwa kucha nipo kama mfiwa ilipozama.
Sahil!
Glory.
Hapana!